Asante sana. Your Excellency, kwa sababu ya nafasi tuko na waheshimiwa wengi ambao wako nje pia, na nitawataja tu kwa sababu ni mzuri kujua. Tuko na Kimani Mugo wa Zimmerman ambaye ako kule nje, nafikiri Kwenya wa CBD ambaye anajitanga mayor. Pia tuko na Sospeter wa Roysambu. Everyone has come, Your Excellency, because tunakupenda sana. Pia tuko na Deputy Governor wa Nairobi Njoroge Muchiri ambaye tuko naye tunafanya kazi pamoja. I just want to reiterate what Mheshimiwa Mwenje has said. Nairobi, kwa sababu ya idadi ya watu ambao wako Nairobi, we really suffer when it comes to government programs from the national government when we are compared with other parts of the country. We will ask, and my friend Raymond is here, if all our constituencies can align with sub-counties. Because we have 17 constituencies, but 11 sub-counties. And we really miss out on many government projects. Ukitufanyia hiyo, Your Excellency, tutafurahi sana. Ya pili, na nimefurahi umefanya hivi. Unajua lazima ujue mdosi wako. Leo mdosi ako na mood mzuri sana. Ya pili, Your Excellency, najua tumelaunch ile program ya vijana kufanya kazi, Climate Works in Nairobi. We are so grateful because vijana wengi Nairobi wako kwa dimanga, wako kwa mawe. We hired 3,500 Green Army, we've seen some impact. Najua mlisema 20,000 waingie Climate Works, tunakuomba because in the first 24 hours vile alifungua portal 65, no, 113,000 applied for 20,000 positions. It shows you the situation that there is in our city. Tunaomba utuongezee hata ikiwa 30,000, hata ikifika 50,000 wafanye kazi, kwa sababu Nairobi ni kubwa, na ukituongezea we will transform this city, we will engage them, even crime will go down. Nimeona RC wangu wako hapa, county commissioner, they will attest to it. Tafadhali ukituongezea hao wafanye kazi in the climate works on our rivers as well as even helping us clean the rest of the city. Your Excellency, tumekuona ukitembea Kenya mzima. Umeenda Western, unakutana na viongozi, unawachia mazuri, unarudi Nairobi unalala. Kesho unaenda Central, hata leo unarudi Central, unakutana na viongozi, unawachia mazuri, unarudi Nairobi kazi. Viongozi wa Nairobi tunataka mkutano na wewe. All our MPs, all our MCAs, because sisi ndo tulilaunch broad based. Broad based ilianza Nairobi. Ukiona watu kama Robert Alai ako hapa, kina Nixo Oscar Lore, mimi vile tuliingia hivi nikasema wacha nifanye kazi na Azimio na Kenya Kwanza because we are one people. We support the broad based agenda that we have for our country. Mtu asikutishe ati uangalie nyuma. Every Kenyan deserves to feel that they are part of the government. So wabunge wetu wote, hata nimeona chairman wa ODM amenitumia message, Aladwa ako Western. Niliona juzi ati watu wakisema ati watu walikosa kuja mkutano. There was no such thing. The people who don't want this unity. Because we were with you Lang'ata tukilaunch manyumba, ukasema tuende lunch. It was not an organized meeting. So those who tried that propaganda, no leader in Nairobi can snob your meeting, Excellency. Because we are meeting you for the sake of our people. Our 5 million, Nairobi tuko milioni 7 mchana, milioni 5 usiku. Because wengine wanaenda kwa Ichung'wah, wanaenda Syokimau, wanaenda Ukambani. We have many issues that we want to discuss. So please utupatie time. Mimi kama governor nakushukuru juu umenishikilia mkono. There's so much that we are doing that is courtesy of the president. Hii wiki ambayo inakuja, in fact in a few days, because we've discussed with you, shida ya maji ambayo imekuwa Nairobi inaenda kukamilika. Northern Collector Tunnel ambayo vile tuliingia tukang'ang'ana na rais akanitafutia 500 million ya compensation watu ambao wako kwa barabara ya hiyo Northern Collector Tunnel. Saa hizi connection ya Kigoro na Gigiri inaendelea, 140 million liters of water extra. Wale ambao hupata maji mara tatu sasa watapata maji kila siku Nairobi hii, na wale ambao hawajawahi pata maeneo ya Ng'ando, Riruta, pande huku chini Mihango, Utawala, they will start getting water. We thank you as the leaders of Nairobi. Thank you for remembering us and considering us. Ile ingine umenisaidia, kesho nakutana na Waziri Opiyo Wandayi kwa sababu tunafanya the first waste to energy project kule Dandora. Ile takataka ambayo iko hapo itaanza kuwa kawi, 45 megawatts of power. That place that has been a dump site will be transformed. We thank you because tomorrow you have instructed that we negotiate the power purchase agreement ya hiyo kawi ambayo itaingia kwa grid. In 2.5 years it will be complete and Nairobi will be transformed to be the cleanest city in the continent of Africa because of your support for us. Na inapoanza nimepata sasa lori zaidi ya 200 ambazo zitakuja, vijana wetu wa Green Army na wale wa Climate Works.
Please utusaidie. Ifike tu 50,000, boss. Dimanga imekuwa noma sana Nairobi. Hao wanaelewa ile kitu nasema. Ya mwisho, Your Excellency, on behalf of the MCAs and the leaders of the city of Nairobi, it's really to encourage you. Take heart and be strong. Be strong. The capital city is behind you. We have leaders from all the political parties. Ni Wajackoyah tu ndo tumekosa. But we have everybody else solidly behind you. Vile Ichung'wah amesema, take full control. We don't want to be derailed. Sisi tunafanya kazi kwa mpangilio. Juzi tumekuwa na mambo ya soko, tumekaa na viongozi wa soko, wamekubali because imekuwaje Nairobi town katikati ya barabara kuna malori zinatoa mboga hapo, it is congested, wamama wanakaa kwa barabara, wamama wanakaa kwa barabara. Remember, Your Excellency, in Londiani 52 women were killed because of an accident on the road. Na mimi nikisema ati hawa jameni, tukuje kwa mpango, tuko na soko kubwa hapa Kangundo Road, kuna viongozi ambao wananiambia hapana, hatusifanye hivyo. Your Excellency, I want to assure you, I am the governor of Nairobi. Uliniombea kura tukachaguliwa kufanyia kazi watu wa Nairobi. Nairobi tutapanga vitu kwa mtaratara, tutarudisha order kwa mji wetu for the benefit of our people. No one is going to pull us back. No one is going to derail us. We will keep consulting our people. Ama ni aje, si mlinichagua? Na mimi nawashukuru, thank you. Erokamano, ndamucokeria ngatho, orio mno. Si mlinipatia kazi niwe governor ama niwe governor nusu? Si governor kamili wa Kanairo. Mnataka niendelee kufanya kazi ama nianze kubabaika babaika nikiombaomba kila mahali ruhusa? Si nifanye kazi? Nikalie kiti na sio mimi nimesema. Hakuna prefect wa Nairobi. Na ngumi ni ngapi? Ni mbwekse. Your Excellency, thank you for your support and your guidance. We will continue working. We will continue restoring hope for the people of Nairobi County. Saizi watoto wetu 310,000. In fact, kama ungekuwa uende Nyeri, tungekuonyesha jikoni hapa Umoja One uone. 310,000 children are eating every day at 5 shillings. Shilingi 5. Kuna wazazi ambao hata hawana hiyo shilingi 5 tunawapatia bure. We are making a lot of progress and strides as a county, and it is because of your support and leadership. Watu wa kanisa, Bishop, I appreciate you. Zawadi yako nitaka nikupatie mwenyewe, nitakupatia zawadi yako. Najua kuna maneno maneno hapa tumeongea na wewe, tutaitatua. Haiwezi kuwa mzuri kanisa na kaunti ati iko kotini kwa sababu ya ardhi. Haiwezi, sio nzuri. Hiyo tutatatua hata kama ilianza kabla yangu niwe nikiwa senator, hata wakati ya Kidero akiwa governor. I will sort it out, Bishop. So please rest assured, because of your friendship with our president. Yani from 2010 rais ulikuwa hapa. Hata haukuwa rais, haukuwa deputy president, ulikuwa mbunge. Utaniambia mlijuana wapi? Juu ulikuwa mbunge wa Ushago. Sasa ulikujaje Outer Ring Road kukutana na pastor? Utanieleza. But because of that friendship, tutasaidiana kujenga kanisa. Nitatoa mchango. We are going to contribute to build this church because I have learned and you have taught us, if you take care of God's business, he takes care of your business. When you take care of God's business, he will take care of yours. Watoto wako hawatapata njaa, watoto wako hawatapata ugonjwa. So mimi mchango yangu iko hapo, ili rais akibarikiwa, pia mimi nibarikiwe. Hii band wamecheza mzuri sana. Huyu ndugu yangu amechuna hiyo gitaa mpaka rais akatabasamu. Lakini nimeona hakuna bass guitar. Iko wapi? Mimi nitanunua bass guitar. Juu unaona kuna bass amp. Nitawanunulia bass guitar, alafu nitakuja nicheze mimi mwenyewe. Juu mimi najua hiyo kazi, nilikuwa kwa worship team. Kwa hayo mengi, tafadhali naomba tumkaribishe rais wetu mpendwa William Ruto, tumpigie makofi. Welcome, Your Excellency.